Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ni wazi kwamba serikali ya Rais William Ruto hairidhiki na baadhi ya mawaziri walioletwa katika serikali yake na aliyekuwa rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta. Mawaziri hao watatu, msomo umeweza kutolewa na kuna ishara tosha kwamba watasimamishwa kazi na kufutiliwa kutoka uongozi wa sasa wa mrengo wa Kenya Kwanza. Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo kama halipo laja, na ukimwona hata ng'ombe anapopiga kelele jua mwenyewe amekaribia, ndiyo maana ameanza kupiga kelele. In this context, ni kipi hiki ambacho najaribu kukileta wazi ili tukione? Mwandani wa Rais William Ruto ambaye pia ni mbunge katika eneo bunge wakilishi la Nyaribari Chache kule kaunti ya Kisii, Zaheer Jhanda ameweza kuandika katika mtandao wake wa X matamshi ambayo ni ya kutisha ya kuwasimamisha kazi mawaziri watatu walioletwa katika serikali ya sasa na Uhuru Kenyatta. Ni kipi hiki ambacho ameandika? Kabla nisome, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, please I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel. Naomba tusikize ama nisome kile ambacho Zaheer Jhanda aliweza kuandika katika mtandao wake wa X huku akitoa msomo, ishara tosha kwamba kile ambacho anakizungumza Rais William Ruto anakijua, kwa sababu kuna wakati Zaheer Jhanda alitoa msomo kwa mawaziri wa Raila Odinga wale ambao wako serikalini, kisha baadaye tukaona wakirespond na kufanya kazi vile inastahili. Nataka kusoma Honorable Uhuru Kenyatta, the CSS, yani Cabinet Secretaries, you pleaded His Excellency William Ruto to appoint, wako down sana. We have Kenyans who can do better than the Mlima failures. The mountain left. You can as well hama na wao. Yaani anatoa msomo akisema ya kwamba mawaziri walioletwa katika serikali ya sasa na Uhuru Kenyatta wako chini, hawafanyi kazi vile kuna stahili. Ikumbuke kwamba mwaka jana Disemba tuliweza kumwona Rais wa sasa William Ruto akimtembelea aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta nyumbani mwake Ichaweri. Baada ya siku chache tukaona mawaziri watatu wakiteuliwa katika serikali ya sasa na Rais William Ruto. Mmoja wao ni Lee Kinyanjui aliyekuwa gavana katika kaunti ya Nakuru. Mwingine ni Mutahi Kagwe aliyekuwa waziri wa afya katika serikali iliyopita, na mwingine ni William Kabogo aliyekuwa gavana katika kaunti ya Kiambu, ambao walisemekana ya kwamba ni wandani wa Uhuru Kenyatta, waliletwa katika serikali ya Rais William Ruto ili kumuunga mkono. Kwa hivyo Zaheer Jhanda anatoa msomo kwamba wako chini, ikiwezekana Uhuru Kenyatta hama na wao. Now, I want to put this into perspective so that we can understand chapisho la Zaheer Jhanda linamaanisha nini. Number one, the three cabinet secretaries from Mlima Kenya are not defending the current government. Lee Kinyanjui, William Kabogo na yule mwingine anaitwa Mutahi Kagwe hawafanyi kazi yao vile kuna stahili. Kuna wakati ODM ilianza kusema hawapo katika serikali. Nilifanya uchanganuzi huo, but because I don't want to repeat myself because I have no time. Zaheer Jhanda aliweza kuwasomea kwamba ikiwa hamko kwa serikali muondoke. Baada ya Zaheer Jhanda kusema hivyo, tuliona mawaziri wa chama cha ODM akiwemo Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya na John Mbadi wakianza kumtetea Rais William Ruto katika platform za kisiasa mbalimbali humu nchini, Ikilinganishwa na Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe na William Kabogo ambao wanatoka eneo la Mlima Kenya, ambao sasa hivi they are missing when it comes to defending President William Ruto. Kwa hivyo ikiwa wataendelea kunyamaza ni ishara tosha kwamba huenda Ruto atawasimamisha kazi rasmi, kwa sababu Zaheer amesema ya kwamba kuna wale ambao wanaweza kufanya kazi kuliko hao watatu, wanaweza ondolewa. Namba 2, matamshi ama chapisho hili la Zaheer linamaanisha nini? A former deputy president Rigathi Gachagua controls Mlima Kenya. Sasa hivi katika siasa za Mlima Kenya, licha ya kuwa na mawaziri ambao waliletwa na Uhuru Kenyatta, inaonekana wazi Gachagua ako na uungwaji mkono ikilinganishwa na Uhuru Kenyatta. Tuliweza kuwaleta katika serikali mawaziri hao watatu kupitia Uhuru Kenyatta ili watoe usaidizi kujaribu kurejesha Mlima Kenya baada ya Rigathi Gachagua kung'olewa, lakini hakuna tofauti ambayo imeonekana hadi sasa. Ndio maana Zaheer amejitokeza huku akitumika kuwasilisha ujumbe na kusema ya kwamba kwa sababu imeshindikana kurudisha Mlima Kenya vile ilivyokuwa hapo awali kupitia mawaziri hawa wote kutoka eneo la Mlima Kenya, huenda watasimamishwa kazi rasmi kwa sababu wameshindwa kumdhibiti aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Namba 3, chapisho hili linamaanisha nini? ODM political party leader Raila Odinga is powerful than Uhuru Kenyatta politically. Wakati anasema ya kwamba Uhuru Kenyatta unaweza hama na wao, inamaanisha ya kwamba sasa hivi katika serikali jumuishi tuko na Raila Odinga na huenda ataunga mkono rais wa sasa William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Hata mukienda Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe, William Kabogo na wewe mwenyewe Uhuru Kenyatta, hata mkienda, tuko na support ya Raila Odinga ambaye akona nguvu za kisiasa na tunaweza kushinda katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Ndio maana sasa kumechemuka, na sijui ikiwa hawa wataenda kufuatilia matamshi haya ama chapisho hili ili kufikiria waanze kudefend the current government vile wale wa ODM wanafanya kazi. What do you think? Imefika wakati mawaziri wa Uhuru Kenyatta walioletwa katika serikali jumuishi waondoke ama wasubiri waweze kusimamishwa kazi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Imefika wakati waondoke wao wenyewe, wajiondoe ama wasimamishwe kazi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.